Kule nilikwambia kuna maabara ya kileo kaijenga mwaka jana na ameifungua na amefika pale. Mwaka jana vile vile aliona ulinzi na usalama wa wananchi wa kule. Suala la ulinzi za mali zao na wao wenyewe binafsi, ipo haja ya kujenga kituo cha polisi ili kuwalinda wananchi kuondokana na matatizo haya madogo madogo yanayotokea ndani ya jamii. Kimejengwa kituo kizuri cha polisi pale Kizimkazi. Mwaka jana tulikifungua, alikifungua mwenyewe rasmi. Na mwaka jana maendeleo mengine ambayo tumeyapata katika suala zima pale Kizimkazi Dimbani, alikuja mama akaanza pale kwenye msikiti ule wa awali, ule msikiti mkubwa Kasim,
Msikiti aliosema Kasim ule wa zaidi ya miaka 100
zaidi ya miaka 100 pale alikuja na wale wataalamu wake wakaona ipo haja ya kuanzisha Royal Tour pale, na kwa bahati nzuri akafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na moja katika mafanikio ambayo sasa hivi tunayapata ni ongezeko la watalii katika mkoa huu. Si mkoa huu, nasema kwa Zanzibar kwa ujumla, kutokana na Royal Tour, lakini mkoa huu watalii wamekuwa ni wengi sana. Na mara hii nikwambie hoteli zimejaa, hakuna hata nafasi hata ile ndogo. Tuna hoteli zisizopungua 347 katika mkoa wetu huu, lakini kwambie 300 hoteli zina hadhi za kitalii.
300 ambazo zina hadhi ya kitalii.
Tuna zile za 5 star, nadhani ataeleza pengine, tunazo nyingi ambayo na jana iliyofunguliwa ni 5 star tunazo, na kuna ile ya Riaz kule Michamvi ya 5 star. Kwa hivyo zote hoteli hizi zimejaa na ziko vizuri sana. Sasa ni kukuza utalii na wageni wamekuwa ni wengi. Lakini si hilo tu, waliangalia maendeleo zaidi. Kuna kamati za shehia, kuna shehia kwetu hapa Zanzibar kuna shehia. Sasa akaanzisha. Sasa hivi kuna kamati za maendeleo ambazo kuna ofisi za kamati za maendeleo katika jimbo lile la Makunduchi sehemu ya Kizimkazi. Moja tunayo pale maeneo ya Dimbani ambayo tayari ameshaifungua, na nyingine iko Tasini ameifungua mwaka jana. Kwa hiyo ni maendeleo mengi ambayo yameingia wengi, kwa sababu tuna vivutio vingi vya utalii katika, nitavitaja baadaye, ambayo tunavyo vingi katika mkoa wetu. Sasa kwa mwaka huu nini kilichofanyika zaidi? Niseme ni maendeleo makubwa ambayo yamekuwa zaidi. Kila kama ulivyozungumza, kila tunapokwenda tamasha linazidi kukua. Kila tunapokwenda kutokana na nini? Maendeleo. Zile changamoto za wananchi zinatatuka automatic kutokana